Watu ambao wanatoka katika jamii tunawasahau katika jamii vijijini kule, tunakuwa sisi tuliokuwa wasomi tumeshasoma, tunawasahau wenzetu, lakini Sisters Without Borders wamashirikisha watu wote. Kwa hiyo nampa heko Fauzia, mpe salamu zangu sana. Mimi nitakuwa balozi wenu popote napokwenda, kwa sababu really I'm so excited what is going on, especially on this dialogue. Kwa kweli ninafurahia sana kwa sababu mmefika mbali. Naomba muendelee kuwa na serikali, kwa sababu sisi mwisho wa siku ndio tunasimamia sera hizo, policy, sisi ndio tunasimamia mikakati na program mbalimbali. Kwa hiyo NGOs watafanya kazi ku advocate, lakini sisi pia tunasimamia katika utekelezaji, na tunashukuru tunafanya kazi nao vizuri. Huu mkutano unawashirikisha wadau mbalimbali kama nilivyosema, kutoka kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali, wawakilishi kutoka wizara za kisekta, naye dada pale, dada Grace yupo, mashirika ya kimataifa, taasisi za umma, mamlaka za serikali za umma, za mitaa, wanufaika wa mradi wa mwanamke na amani, pamoja na mabalozi wetu. Kwa kweli mashirikiano haya yanahitajika endelee. Jamani, 2025 is coming. Tunayo masuala ya uchaguzi huko. Na tuangalie hii, tunazungumza amani, usalama na usalama kwa mwanamke, lakini tunakwenda kwenye masuala ya uchaguzi ya 2025. Tukiibuka tu last year kama ile mwisho wa siku kwamba 2024 tunaanza kusema kuhusu awareness kuhusu masuala ya peace and security, tutakuwa tujafanya kazi. Kwa hiyo Sisters Without Borders, nakupeni big up kwa kufanya kazi, na endeleeni kufanya kazi, isipokuwa mfuate taratibu kama za serikali zilopo, kwa sababu wakati mwingine unasema ku advocate amani ukaweza kuivunja mwenyewe amani. Kwa na imani nyinyi mnaenda vizuri mpaka sasa. Kwa hiyo hongereni sana. Katika jamii yote ile, amani na usalama ni swala muhimu sana kwa ustawi maendeleo ya jamii. Hivyo katika masuala yote tunayofanya, muhimu kuzingatia amani na usalama endelevu ambao ni matokeo ya ushiriki na ushirikishwaji wa wanawake na wanaume katika majadiliano ya amani, ujenzi wa amani na udhibiti na viashiria vya migogoro katika jamii na taifa kwa ujumla. Kushiriki na kuwajengea uwezo wanawake wa vijijini ni muhimu sana. Naweza kusisitiza kwa sababu kule kuna mila na desturi tunazo, of course kote, lakini mila na desturi pia zipo. Tuangalie utamaduni wetu unaendaje. Kwa hiyo nafikiria ni vyema pia tukaangalia katika ngazi hizo. Ndugu washiriki, kwa kutambua hili, Umoja wa Mataifa kupitia baraza lake la usalama lilipitisha azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, UN Resolution 1325 on Women, Peace and Security, ambalo linatambua umuhimu wa jukumu linaloweza kutekelezwa na wanawake katika kujenga amani, kulinda amani, kutatua migogoro na juhudi mahsusi za ulinzi. Azimio hilo pamoja na mambo mengine linahitaji kila mwanachama na serikali kuandaa mpango kazi wa kitaifa wa amani na ulinzi kwa wanawake, ambao nchi yetu tayari kama tulivyosikia tayari tushakuwa na action plan, ipo katika process la mwisho. Kwa hiyo hiyo itasaidia pia kutupa mwongozo nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Maoni ya wananchi yashachukuliwa baada ya wenzetu kupitia Mwalimu Nyerere Foundation, tunashukuru sana kwa hilo, kufanya uchambuzi na tumeshaanza kuandaa huu mpango huu ambao tutakuwa ni mpango shirikishi, kila mwananchi ameweza kushirikishwa katika mpango huu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara zetu zote mbili, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo hii ilitangazwa siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi. Ina history hii. Tarehe 8 Machi tulipotoka kwenye uwanja tu usiku tukaambiwa kuna wizara hii mpya. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu imeweza kutekeleza mambo yafuatayo. Kwanza, kuratibu uandaaji na mpango kazi wa kitaifa wa amani na usalama kwa wanawake nchini Tanzania. Jukumu hili ni shirikishi kama nilivyosema na jumuishi, na serikali italitekeleza na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Na italitekeleza pia kwa wadau mbalimbali ikiwemo shirika la UN Women, taasisi ya Mwalimu Nyerere, wizara za sekta, asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mpango huu pia utazingatia nafasi inayotekelezwa na wananchi na wanawake wa Tanzania katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika.
Zoezi hili linakusudiwa kutumika kama fursa ya kutambua mchango wa wanawake.
Sisters Without Borders ni mjumuiko wa mashirika mengi ambayo yanatimia 23 kwa upande wa Tanzania, upande wa visiwani pamoja na bara, na kwa pamoja tunashirikiana kutekeleza ajenda ya mwanamke, amani na usalama kupitia shughuli zetu za kwenye jamii za kuhamasisha ushiriki wa wanawake kwenye utatuzi wa migogoro na kudumisha amani. Siku ya leo ni siku nzuri sana kwa sababu tuna mjadala wa kitaifa wa kujadili kuhusiana na masuala ya ushiriki wa mwanamke. Kwenye mjadala huu tunashirikiana pamoja na viongozi wa serikalini, tuko pamoja na viongozi mbalimbali wanadiplomasia wanaotoka kwenye balozi ambazo ni kama balozi wa Marekani, balozi wa Canada, balozi wa Ireland, umoja wa nchi za Ulaya, lakini pia wizara ambazo zinatusupport ni kama wizara ya mambo ya ndani, wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na makundi maalumu, lakini pia tuko na wizara ofisi ya waziri mkuu pamoja na ofisi ya rais TAMISEMI. Na pia tumeungana na serikali kupitia wilaya ya Bagamoyo na wawakilishi wake, wilaya ya Kaskazini Unguja pamoja na wawakilishi wake. Kama Sisters tunaamini ya kwamba majadiliano ni moja ya nguzo ya muhimu sana ya kuhamasisha kwamba wanawake pamoja na wasichana waweze kushiriki kwenye ngazi mbalimbali za kudumisha amani, kwenye uongozi, kwenye maamuzi na kwenye kila aina ya maamuzi na maongezi ambayo yanasababisha amani yetu kuweza kudumu. Tanzania ni moja ya nchi ambayo imesaini mkataba wa kimataifa namba 1325 ambao unahamasisha sana wanawake kuwa sehemu ya amani na usalama na kuwepo ulinzi wa wanawake dhidi ya vitendo vyote vya ukatili ili kuweza kuwaweka huru waweze kushiriki vizuri kwenye shughuli zote za masuala ya amani na usalama. Kuwa kama mtu mmoja wapo, nchi moja wapo ambayo imesaini, ni muhimu sana kufanya hatua za makusudi za kuwa na mikakati ya kuweza kutekeleza azimio hilo la Umoja wa Mataifa. Na hivyo sasa hivi Tanzania iko kwenye mchakato wa kutengeneza National Action Plan kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo Resolution 1325 ya Umoja wa Mataifa. Na hivyo sisi kama wadau, sisi kama asasi za kiraia, sisi kama wanawake, lakini pamoja hata na wanaume ambao ni champions, leo tumeungana kuweza kutoa mawazo yetu ambayo tunadhani bila shaka yatatumika pia kuweza kuiongezea utajiri mkubwa huo mpango wetu wa kiserikali wa kutekeleza hiyo ajenda ya Umoja wa Mataifa.
Ni kuangalia mikakati ya mafanikio ambayo tumeweza kupata, lakini vile vile kuangalia changamoto na utatuzi wake. Lakini kama mnavyoona, tumeweza kushirikiana kwa karibu kabisa na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuhakikisha kwamba yale yote tunayofanya ni katika kutekeleza ama kuchangia mipango ya kitaifa iliyokuwepo katika swala zima la ushirikishwaji wa wanawake katika masuala mazima ya amani na usalama nchini Tanzania. Lakini vile vile tumekuwa na wadau wa kimataifa kama mlivyoona, watu kutoka ubalozi wa Marekani, ubalozi wa Canada, watu kutoka UN, Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya maendeleo. Wote hawa tunashirikiana kwa pamoja katika kuwezesha jitihada mbalimbali katika ngazi za asasi za kiraia, lakini ngazi za kitaifa katika masuala mazima ya mpango wa kitaifa wa kuwawezesha ama kuwashirikisha wanawake katika masuala ya ulinzi na usalama, lakini vile kusaidia asasi za kiraia Tanzania bara lakini na Zanzibar kwa ujumla katika kushiriki katika jitihada mbalimbali zikiwemo za kuwashirikisha wanawake katika ngazi mbalimbali za kuweza kuelewa na kuweza kufanya utatuzi wa migogoro mbalimbali inayowakuta wao na jamii zao kwa ujumla na kuchangia mipango ya kitaifa kwa ujumla.